Ni siku ya furaha kwangu, ni kauli ya Hadija Shabani, mama wa mapacha wawili walioungana baada ya kurejea nchini kutoka Saudi Arabia akiwa na watoto wake waliopata tiba ya kutenganishwa. Watoto hao Hussein na Hassani walipelekwa Saudi Arabia Agosti mwaka jana na kufanya upasuaji Oktoba 23, 2023 wa kutenganisha maeneo ya tumbo, kibofu, nyonga, utumbo mkubwa, mishipa ya damu na fahamu, maeneo ambayo viliungana. Mapacha hao kama walivyoungana Anisia na Melanese waliwahi kusafirishwa Julai 8, 2018 kwenda Saudi Arabia na kufanikiwa kutenganishwa na jopo la wataalamu 32 waliofanya tiba hiyo kwa masaa 13. Matibabu ya kuwatenganisha Hussein na Hassani yalifadhiliwa na serikali ya Saudi Arabia ambayo iliahidi kufanya hivyo mwaka jana kwa watoto hao wenyeji wa mkoa wa Tabora. Kwa mara ya kwanza watoto hao walifikishwa hospitali ya taifa ya Muhimbili MNH wakiwa na siku 12 wakiugua maambukizi na tatizo la lishe, hivyo kusababisha kuwekwa chini ya ukaguzi na uangalizi kwa matibabu ya kibobezi ya kutenganisha. Baada ya kuwasili siku ya Disemba 9, 2024 katika uwanja wa ndege wa kimataifa Julius Kambarage Nyerere, Hadija amesema ni furaha kwake kuwaona wapendwa wake wakiwa hai, wakishukuru serikali kwa msaada wa kuwarejesha tumaini la kuwapakata watoto wake. Nina furaha watoto wangu wamerudi nchini wakiwa wametenganishwa na wana afya nzuri, ni kauli Hadija, mama wa mapacha hao. Akizungumza matibabu ya watoto hao, daktari bingwa wa upasuaji wa watoto Muhimbili Zaituni Bohari amesema upasuaji wa kutenganisha watoto hao ulifanyika kwa masaa 16 mapema Oktoba mwaka jana. Upasuaji huo uliwahusisha wataalamu wa mifupa, moyo, kibofu na mkojo na mishipa ya damu. Kibofu cha watoto hawa kiliungana, walikuwa na miguu mitatu ila mmoja haukuwa unafanya kazi, hivyo ametumia na kutumika kutengeneza maeneo mengine. Dr. Zainabu amesema watoto hao wamekaa chini humo kwa mwaka mmoja na miezi 8 na matibabu ya waliyapata katika hospitali ya King Abdullah bin Azra Zing ya Saudi Arabia. Mtaalamu huyo amesema sababu ya watoto kuzaliwa wameungana bado haifahamiki, lakini hutokea kwa wanawake wenye asili ya kuzaa mapacha pekee kulingana na tafiti. Kwa upande wake, mwakilishi wa mkurugenzi hospitali ya Muhimbili Dr. Rachel Mhavile amesema upasuaji wa kutenganisha mapacha hao ni wa awamu ya kwanza ya matibabu na baada ya muda watarejeshwa nchini humo kuendelea na matibabu. Tutawapa sehemu ya kuishi hapa hospitali na baadaye watakwenda kuendelea na matibabu. Tunafanya hivi ili wawe chini ya uangalizi wa wataalamu. Baada ya mwaka watakwenda kutengenezewa miguu kila mmoja, kwa sababu sasa wana mguu mmoja mmoja. Mtaalamu huyo amewaomba wataalamu kumsaidia mama huyo makazi ya kuishi ili kuwasaidia watoto hao kuishi salama bila kupata maradhi mengine. Kwa yeyote mwenye kuhitaji kutoa msaada kwa watoto hao awasilishe na kuwasiliana na hospitali ya Muhimbili. Itakumbukwa hospitali hiyo pia iliwahi kufanya upasuaji ya pacha aliyoungana Aniasia na Melanese na ilifanikiwa kuwatenganisha Disemba 23, 2018, warejea nchini Ijumaa Agosti 30 mwaka 2019. Kwa mujibu wa gazeti la nchini Saudi Arabia Auginataze.com, pacha hao walitenganishwa na jopo la wataalamu 32 kwa muda wa masaa 13. Pacha hao wa kike waliozaliwa katika kituo cha afya cha Misenyi mkoani Kagera Januari 2018. Ezekiel Mtewele, Baharia TV.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.